Kenya itaanza kutengeneza dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi ARVs baada ya kampuni ya kutengeneza dawa inayojulikana kama Universal kuidhinishwa na kupewa leseni na Shirika la Afya Duniani WHO. Wakati huo huo, kaunti 31 zitakuwa zikipokea dawa za ARVs kuanzia kesho, huku zilizosalia 16 zikipokea kuanzia Jumatatu. Kulingana na serikali, hakuna upungufu wa dawa za ARVs na hakuna yeyote anayehitaji dawa hizo atakosa kuzipokea kwa muda unaofaa.
Kwa wiki za hivi karibuni, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wamekuwa wakiandamana kutokana na hofu kuwa huenda dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo ARV hazikuwa za kutosha nchini. Lakini hivi leo serikali imewahakikishia wananchi kuwa dawa hizo ziko nchini na hakuna yeyote atakayekosa. Tayari dawa za kaunti 31 zinasafirishwa huku kaunti 16 zilizosalia zikitarajiwa kupokea dawa za ARVs kuanzia Jumatatu wiki ijayo.
All facilities in this country will have the medication they need for the 1.4 million patients. So we are assuring the nation that no patient is going to miss drugs. We have adequate stocks for those patients, and when they visit these facilities, they'll be able to be dispensed for these supplies. And we expect these facilities to have at any time 2 months of stocks, which means that at any particular time, these facilities will have a 3 months stock. That is how we operate. And in these particular circumstances, we are distributing the ARVs for the month of April.
Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya serikali ya Kenya na ya Marekani kuhusiana na ushuru uliokuwa ukitozwa kwa dawa hizo, na habari zilienea kuwa dawa zilikuwa zimekwama katika bandari ya Mombasa.
We are tired. They are tired of all these issues of shortages and everything else, simply because of bureaucratic issues. I think this needs to be solved once and for all.
We don't have that authority to speak on behalf of the USA nor MOH, but what we can assure you is that that standoff, as far as we are concerned, has been resolved and we should be receiving the commodities anytime.
Hivi karibuni Kenya itaanza kutengeneza dawa za ARVs baada ya kampuni ya kushughulikia dawa inayojulikana kama Universal kuidhinishwa na kupewa leseni na Shirika la Afya Duniani WHO. Dawa hizo ziliondoka katika ofisi za shirika la KEMSA eneo la Embakasi, Nairobi. Sharon Baranga, TV47.